Imeelezwa kuwa changamoto wanazokutana nazo wanafunzi wa Chuo cha Uandishi wa Habari DSJ kutoweza kujua tarehe rasmi ya kufanyia mitihani yao ya kumaliza semista. Akizungumza katika mahojiano, msimamizi wa mitihani chuoni hapo Mohamed Mwinyimkuu amesema kuwa changamoto hiyo ipo, lakini wapo katika jitihada za kutoa taarifa kwa kila darasa linalohusika na mitihani hiyo.
Jina langu ni Mohamed Mwinyimkuu, ni mkufunzi wa masomo ya lugha ya Kiswahili na Kiingereza katika chuo cha uandishi wa habari hapa DSJ. Pia ni afisa mitihani, nashughulika masuala yote ya mitihani, uandaaji, usahihishaji na mambo yote kuhusiana na matokeo na kila kitu kuhusiana na masuala yote ya mitihani. Naomba nielezee kuhusiana na hiyo sintofahamu ambayo inasemekana ipo kuhusiana na ratiba rasmi ya mtihani kwa wanafunzi. Nadhani tu wanafunzi huwa wanajipa tu wao wenyewe sintofahamu, kwa sababu hakuna hata siku yote ambayo imetangazwa mitihani au imefika kipindi cha mtihani afu ratiba kamili ya mtihani huwa haijatoka. Maanake ikikaribia mitihani au ikifika tarehe rasmi ya kwamba tushapanga mtihani utakuwa tarehe fulani, maanake wiki mbili kabla ya siku ya mtihani ratiba huwa tayari inakuwepo hapo kwenye mbao za matangazo. Kila mwanafunzi anakuwa na uwezo wa kujua lini, muda gani anahitajika kuanza na mtihani. Sasa hiyo sintofahamu mara nyingi labda hutokea kwa sababu ya wanafunzi wenyewe, kwa sababu wana akili timamu, wanaweza kupiga mahesabu, wanafanya hesabu za siku gani washatumia chuoni, kwa wanaanza kupata sasa mtihani tutaanza tarehe fulani au tarehe fulani. Wao ndio huwa wanakuwa na sintofahamu wao wenyewe wakikaa wenyewe kwa wenyewe, lakini sisi binafsi huko hatuna hiyo sintofahamu, na mimi siifahamu kama ipo. Ndio maana huwa nakuwa huru, nasema jamani, mwenye jambo lolote kuhusiana na swala la ratiba ya mtihani anione. Na sasa hivi kwa mfano nipo katika ziara kupita darasa kwa darasa kuelezea kuhusu taratibu za, yaani kukumbushana niseme, kwa sababu karibu wote wanafahamu, kukumbushana na mambo yote kuhusiana na hiyo mitihani ambayo inatarajia kufika hapo mwanzoni mwa mwezi wa 8.
Nao baadhi ya wanafunzi wamesema kuwa kuwepo na mpangilio mzuri wa ulipaji ada ili kujiandaa vyema na mitihani yao inayotarajia kuanza mwezi wa 8 mwaka huu. Aidha, wameuomba uongozi wa chuo kuweka utaratibu ili kuweza kufanya mitihani yao kwa weledi.
Miongoni mwa changamoto ambazo tunakaribia kipindi cha mtihani kwamba unakuta inafika muda wa mtihani, sawa hatujakamilisha ada, lakini unaingia chumba cha mtihani unatolewa. Tunaomba ngazi za juu za chuo iangalie jinsi gani ya kutusaidia sisi wanafunzi ambao tujakamilisha ada pindi tunapokaribia kufanya mitihani au tunapoingia katika chumba cha mitihani. Kwa changamoto nyingi sana, unajua sasa hizi hali ya uchumi imekuwa ni ngumu sana, hata ulipaji wa ada kwa wazazi imekuwa ni changamoto pia. Kwa hiyo isifike hatua kwamba tunaingia chumba cha mtihani walimu wanatoa au uongozi wa chuo kutoa kwamba sisi za ada, bali angalie njia sahihi ya kutusaidia wanafunzi ambao tumeshindwa kulipa ada.
Kwa majina naitwa Monica Mtula, ni mwanafunzi wa Diploma 1A, ninatarajia kufanya mtihani mwezi huu wa 8. Kitu ambacho ninaweza nikakiongea ni kwamba tujitahidi tu kama wanafunzi kupitia, lakini pia katika habari ya ukamilishaji wa coursework tujitahidi pia kuwa waaminifu. Nadhani hakuna ambaye anafanya bidii mwanafunzi akashindwa kufaulu. Kwa hiyo cha msingi tu cha muhimu cha kuzingatia ni kwa wale ambao hawajamaliza ada waweze kumaliza ada ili kukwepa ule usumbufu kati ya walimu na wao wenyewe kipindi wanafanya mtihani. Lakini kitu kingine naweza nikasema ni tuko vizuri, kwa upande wangu mimi niko vizuri, nimejiandaa vizuri na nategemea kufanya mtihani wangu vizuri kabisa na matokeo nayategemea pia.
Aidha, wameuomba uongozi wa chuo kuweka utaratibu ili kuweza kufanya mitihani yao kwa weledi.
Nikiripoti habari na matukio, Zainabu Mikoroti, Zainab TV, Dar es Salaam.